Shamba langu sio la mazoea, sitaki wizi. Nina mambo mawili kwenye kichwa, mapenzi au pesa, na siwezi kuacha vyote. Huu lala, nisikilizie.
Ndo kapenya au vipi? Huyu bibi anataka kuleta nongwa. Mimi na wizi wa mafenesi wapi na wapi? Mi namtafuta Menina aniache, alafu asintishe. Mi mwenyewe kungwi vile vile, namfyatua simuache. Otoba. Ina maana wewe bibi kweli umenisogelea na upo serious kabisa. Attention, unataka kunifyatua mimi eti mwizi wa mafenesi? Mimi na wizi wa mafenesi wapi na wapi we bibi? Mimi nimekuja kumtafuta binti Menina.
Ndo nimekuuliza hapa, hujanijibu. Huku shambani kwangu mimi Bimlole ndo chaka la kuficha mbunye tu. Umekosa sehemu nyingine za kwenda kumtafuta huyo Menina, ndo umekuja kumtafuta huku shambani kwangu? Na kuuliza wewe bwabwa, kama sio mwizi wa mafenesi, wewe ni nani?
Wa bibi wabi mkubwa, usinivuruge ujue. I'm not good physical and mental. Nimevurugwa kishenzi hapa. Demu wangu nimemtafuta toka kitambo simpati. Usiniwekee mipaka ya kumtafuta Menina. Mimi popote pale nitaenda kumtafuta huyu binti. Mimi sijaja kuiba mafenesi yako. Uniache.
Na kuachaje kirahisi hivyo? Lazima nikuonje na ikawe funzo kwa vijana wenzako. Uende ukawaambie kabisa, shamba la Bimlole ni moto wa kuotea mbali, si sehemu ya kukanyaga ovyo ovyo tu.
Yaani wewe bibi ungejua kwamba mimi mwenzako na upwiru, nimevurugwa na maisha hapa, sielewi. Usijaribu kunigusa, nitakufanya kitu kibaya.
Toba, kumbe kijana mwenyewe ndo handsome hivi. Toka nzaliwe sijapata kuona mwanaume handsome boy kama wewe. Kwa kweli naomba unisamehe kwa kukupasua bungu bungu, kumbe ulificha utamu.
Umenivuruga na umenikosea sana we bibi. Unajua nimeliweka kwa sababu gani ile? Mama yangu alinambia nisilitoe lile bungu bungu hadi yeye mwenyewe atakapokuwa ameniruhusu. Sasa wewe umelitoa kama nani? Na kuuliza umelitoa kama nani? Nimekwambia mimi si mwizi kwenye shamba lako la mifenesi. Sijaja kuiba hapa. Namtafuta Menina, binti ambaye ameukonga moyo wangu.
Mimi naweza kuchukua nafasi yake.
Oh we, keep away joking. Sitanii hapa, nipo serious. Namtafuta Menina. Wewe uchukue nafasi yake kivipi?
Huyo Menina unayemtafuta wewe alisharudishwa kwao kitambo. Bikachala alitaka kumtoa kafara, lakini Msamaria mwema alimsaidia Menina na kumpeleka nyumbani kwao. Hivyo yule si wako tena. Usitoe macho kaka, hiyo ndo habari ya ukweli ambayo nimekupatia. Menina kasharudishwa nyumbani kwao. Sahau kumpata, hautampata tena yule binti. Nipe nafasi mimi niutulize moyo wako. We Kitundu, Karunde yuko wapi? Amepenya na ameniachia ujumbe mzito sana wa kusikitisha. Kasema hivi, ukirudi hapa Bikachala nikueleze haya. Kama kweli sisi tunataka kuishi kwa amani bila matatizo yoyote, tusimfuatilie Karunde wala tusiingie kwenye anga zake.
Sasa nisikilize kwa makini kijana. Dili la kwanza umezingua. Hili la pili hakikisha unafanya kweli. Yule kamanda kanikabidhi kiasi cha pesa milioni 5 nimpe binti ambaye amefanikisha kumpata binti yake. Sasa nimekuonyesha njia zote anazopita yule binti. Hakikisha unaweka mitego, uchukue zile pesa tuje tugawane. Sasa hayo ndo madili ya kunipa mimi mkuu. Sio unanipa dili eti niende kuzimu sijui kwa wachawi kilingeni nikamtafute binti huyo. Wachawi wenyewe wamevurugwa na upwiru upwiru tupu. Sasa hilo dili mi nikuhakikishie tu nitalifanya vizuri, nitahakikisha na mdhibiti huyo binti nachukua hela. Safi sana kijana, gangamara tupige hela hizo. Na leo nitachelewa kidogo kwa ruhusu ili apite muda ambao kiza kitakuwa kimeingia.
Mwalimu Athumani, zile pesa mimi nishakabidhiwa, ila nimeona si vyema kutumia zile pesa zote peke yangu, hali ya kuwa wewe pia umehangaika katika harakati za kumsaidia Menina. Nimeona ni vyema tugawane hizi pesa. Karunde, wala usiwe na shaka, mie sihitaji hata senti 5.
Hizo pesa ni zako. Ni zangu ndiyo, lakini mimi ndo najua ni jinsi gani Mwalimu Athumani ulivyohangaika kumsaidia Menina. Naomba hizi pesa tugawane, labda nikupe hata kidogo. Halala, kweli hicho kibunda mie sikiachi, na shida kweli kweli ya pesa. Lakini mie sitaki kugawana pasu na weye. Utanipa shilingi ngapi? Nitakupa milioni 2, mimi nitabaki na 3.
Jamani futa mmeliona wauni futa lipo site. Jamani futa lipo site. Futa lipo site. Umerudi tena Karaba. Haya niambie, unasemaje? Futa lishafika hivyo. Mimi nimekwambia hapa siondoki.
Hata hivyo mizimu imenigomea kuyeyusha limbwata, ila we hapo baba mimi sijakutaka. Sasa wewe unitaki wakati umenipa limbwata. Wewe unadhani mimi nitaenda wapi? Mimi ndo nishafika hivyo Karaba. Sikuelewi kwa kweli. Mimi nakutaka we. Hakuna jinsi tena hapo. Kwa kuwa maji tayari nishayavulia nguo, sina budi kuyaoga. Nitaishi na wewe mjomba Nchumali. Asa kumbe wahunifuta mmeliona wahunifuta lipo site, wahunifuta lipo site. Hapo umenena Karaba. Mimi na wewe ni milele na milele, kishundu mbinuko, mbele kwa mbele. Tulia hivyo hivyo binti, ukijaribu kuleta vurugu na kumaliza, nipatie zile pesa zote ulizokabidhiwa na mkuu. Mimi Karunde nikupe wewe pesa nilizokabidhiwa na mkuu? Kama ni mtu huyo kakutuma, basi amekufanya uponze. Ngoja nikakuonyeshe sasa. Si unataka pesa? Nakuuliza, si unataka pesa? Fyatuka.
Oya we sister, oya. Sasa unanipeleka wapi sasa? We binti, unajua mimi sikuelewi. Sasa mbona umenileta geto?
Nilishakwambia umeuponza. Utakalia kitu cha nchakali leo hapa. Sasa nilikuwa naomba tuiyeyushe ile dawa. Yule baba mimi simtaki.
Karaba, dawa haiyeyuki. Yule ndo shampata hivyo tena.
Heti nini? Nyie mizimu, yule pale Bulungutu mimi mwenzenu simtaki kwa kweli. Nitaenda kumfyatua aondoke. Sipo tayari kuishi na